Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na pendo lake, hata tuko hivi tulivyo. Tunajua hatuko hivi kwa nguvu zetu au kwa wingi wa jitihada zetu, bali ni kwa uwezo wa ibada. Nimeona tu nikuletee ushuhuda huu wa moja kati ya watu ambao wamehudhuria ibada live kwa muda mrefu na badiliko ambalo linatokea katika hizo picha mbalimbali. Huyu dada yuko Australia, lakini anahudhuria ibada za live tu. Badiliko ni kubwa. Unaweza ukaona, unaweza ukapeleka polepole slow mwenyewe na ukasoma hayo maelezo kwa muda wako, ila unaweza ukaona utofauti kwenye hizo picha mbalimbali, utofauti kati ya mtu aliyeokoka, mtu aliyekuwa anaenda kanisani tu, au mtu ambaye alikuwa anashinda kwenye movie, mtu ambaye alikuwa anashinda kwenye filamu.